Salama.
Nataka nirudi nyuma kwenye safari yako wewe kama wewe. Nilikuwa nasoma interview yako ambayo ulikuwa umefanya na gazeti la Mwananchi, nafikiri kama miaka 4 au 5 iliyopita. Ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo ulikuwa unasafiri wakati hauna hata hati ya kusafiria na ushadundishwa dundishwa sana, lakini mara nyingine ulikuwa unafanikiwa kufika ambako unataka kufika. Kama wewe na umri ambao umefikia sasa hivi, unadhani ni changamoto ipi ambayo wengi huwa wanakutana nayo na hawana siri nayo ya kupambana nayo, ya kuitegua? Ipi unadhani?
Kwanza changamoto ya imani. Unajua vijana, mambo ya imani iwe ya dini yote ile, vijana kwake ni changamoto, na sio kwamba vijana hawampendi Mungu. Ha. Vijana wanahitaji majibu ya maswali yao.
Ndiyo.
Kwenye nyumba za ibada tangu Januari mpaka Desemba hakuna kuuliza swali.